Naamini kila mtu una mahali pa kuandika. Usiamini kichwa chako. Kichwa chako kina mambo mengi sana.
Amen.
Just leave it there. Kichwa chako kina nini?
Kina mambo mengi.
Kina mambo mengi. Unawaza umuoe nani? Unawaza zile message. Unawaza sijui nini. So don't trust your head. Get a place to put your notes. Kwa sababu hata hii Biblia wale mitume wangesema tunaamini vichwa vyetu, tusingekuwa na hii Biblia, tusingekuwa tunasoma hizi shuhuda. Kwa hiyo jifunze kupata kuandika mahali vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisirudie tulipoanza, nitaendelea because of time, na hopefully leo tutamaliza somo hili na kesho tutaendelea na somo jipya. Jana tulisema kwenye maono hatua ya tatu, hatua ya nne ya kuishi maono, kuna hatua ya Mungu kukutambulisha. Unaweza kuwa na vipawa, unaweza kuwa na karama, unaweza kuwa na maono makubwa, lakini ukikosa utambulisho sahihi unaweza ukaishia tu kuwa mtu wa chini. Kwa hiyo tukasema hatua ya nne ya maono. Hatua ya kwanza tulisema Mungu atakupa maono yenyewe. Hatua ya pili ni maandalizi ya maono. Hatua ya tatu Mungu atakupa kukuunganisha na watu kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kutakuwa na divine connections na watu, kuna makundi nadhani maina 5 ya watu ambao Mungu atakuunganisha nao ili uweze kutimiza maono yako.
Amen.
Kuna wale watakao kusapoti kifedha, kuna wale watu ambao watatumika kama daraja kukukutanisha na wale watu sahihi unaowahitaji. Kuna watu ambao Mungu ataachilia msukumo wa kuwapenda sana, kumbe mbele yako watakuja kukuvusha na kukusaidia. Lakini kuna watu ambao Mungu atakukutanisha nao ili wakupe experience ya huko unakotaka kwenda. Yaani maana yake wao walishatangulia kufanya hicho kitu ambacho wewe unataka kukifanya kwa muda mrefu. Watakuonyesha njia ya kwenda, watakuelekeza makosa gani usiyafanye, na huenda wakakutanisha na watu pia kwenye huo mzunguko cycle ya those kind of people you want to let with it. So jana tukasema hatua ya nne Mungu atafanya utambulisho wa kimkakati, atakutambulisha. Na hatua ya kwanza katika kukutambulisha, utatambulishwa katika ulimwengu wa roho. Tulisema jambo lolote kabla halijaja mwilini linaanzia rohoni. Tulisema kwenye ulimwengu wa roho kuna malango, kuna mageti ambayo kama hujaweza kumiliki rohoni huwezi kumiliki mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Utatambulishwa katika ulimwengu wa roho. Usipotambulishwa katika ulimwengu wa roho, huenda ukachelewa katika ulimwengu wa mwili. Tunaona kwenye ile Mathayo sura ile ya 3, tunaona kwenye ule mstari wa 16 mpaka 17, Yesu kabla hajaanza huduma yake alitambulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwanza kubatizwa na Yohana Mbatizaji, na alipomaliza tu kubatizwa, Biblia inasema sauti ya kwanza Roho Mtakatifu alimujia kwa njia ya nini?
Amen.
Ya njiwa, na sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo that was an introduction ya kwamba yeye ni nani. Na tunaona baada ya kutambulishwa alienda kwenye ule mfungo wa siku 40, na baada aliposhuka tu mlimani akaanza huduma. Kwa hiyo usianze kile ambacho unasikia ndani yako msukumo wa kukifanya kabla hujatambulishwa. Subiri Mungu akutambulishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So leo tutaendelea na sehemu ya pili ya kutambulisha. Mungu katika hatua ya pili ya kutambulishwa, Mungu atawainua watu watakaokutangulia ili wakusemee. Of course hii tulisema jana, ila hatukuisema kwa ukubwa, lakini Tulisema tunahitaji watu wa kutusemea. Tulisoma kwenye ile Samueli wa kwanza ya kwamba Sauli alimhitaji Daudi. Sauli alihitaji mtu akuja kumpigia kinubi. Na kuna mtu mmoja ambaye alimtambulisha Daudi ya kwamba yuko mwana wa Yese ambaye ni hodari wa kupiga kinubi, shujaa wa vita. Amen.
Amen.
Na hizo nyingine tabia ambazo alimtajia. Kwa hiyo kuna mahali hata kama una CV, hata kama una uzoefu, wanahitaji recommendation ya mtu mmoja ambaye atakusemea vizuri. Nakumbuka hata kule kwenye Wafalme tunaona habari za Naamani. Amen.
Amen.
Yule aliyekuwa jemedali lakini ni mkoma. Ili akubali kwanza tu kwenda kukutana na Elisha, ilibidi yule kijakazi aseme kwamba baba angeweza hivi, kuna mtumishi mmoja mahali fulani ambaye angeenda akamsikiliza angeweza kupona ukoma wake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kabla hujatumia nguvu ya kujitangaza kwenye redio na hivyo vitu vingine, unahitaji okay, no, it's not there. Ili upenye kirahisi, kuna watu ambao walishaanza kufanya ambacho wewe unakifanya na washajenga jina na heshima tayari. Kwa Mungu atawatumia hawa ili kukutambulisha wewe. Ila kabla wao hawajakukutambulisha, lazima muwe mmeshatengeneza ule uhusiano kule nyuma. Kwa kuna watu leo utahusiana nao, kumbe baadaye watatumika kukutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwenye ile Mwanzo sura ya 40 tunaona kwamba Yusufu alikutanishwa na yule mnyweshaji wa mfalme, wakawa na ule uhusiano tu wa gerezani, akamsaidia akamtafsiria ndoto, akaondoka.
Amen.
Baada ya miaka miwili Mungu akaruhusu ndoto kwa Farao, na alihitaji Daudi, Yusufu alihitaji mtu wa kumsemea ili atoke pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mfano mwingine pia wa kusemewa.
Amen.
Tunaona kwamba Yohana Mbatizaji pia akiwa katika kiwango cha juu cha ushawishi katika huduma, ilibidi atumike kutangaza ukuu wa Yesu. Kwenye ile Marko 1 anasema yuko mtu anayekuja nyuma yangu, Marko 1:7, ambaye siwezi hata kufanya nini, kulegeza kamba za viatu vyake. Huyo na ina maana that was an introduction. Yohana alitumika kumsemea Yesu. Na wale ambao ni wasomaji wa Biblia tunajua kabisa Yohana alikuja tu kwa ajili ya kuandaa njia ya Yesu. Kwa kuna watu Mungu atakukutanisha nao, kazi yao ni kukuandalia njia ya kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jambo la tatu, Mungu atahakikisha anatengeneza mazingira ya kutambulisha uwezo wako. Atatengeneza mazingira ya kutambulisha nini? Uwezo wako. Tusoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaona Mungu aliruhusu wana wa Israeli waende kule kupigana vita na Wafilisti, lakini akawafanya washindwe kumpiga Goliati kwa siku 40, usiku na mchana wanatukanwa matusi. Kumbe Mungu alikuwa ameuandaa huo kama mkakati wa kumtambulisha nani?
Daudi.
Daudi. Amen. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu atawafanya washindwe ili wewe utambulishwe.
Amen.
Kwa hiyo ule ulikuwa ni mkakati wa Mungu kumtambulisha Daudi kivingine. Maana alikuwa ameshaona hapa mwanangu atakaa huko polini for a long time. Ni kweli nimeshampaka mafuta. Lakini kama ambavyo tulivyo wengi, ni kweli tuna upako, ni kweli tuna mafunuo, ni kweli tuna maono, lakini tumekosa watu wa kututambulisha.
Amen.
Kama ambavyo Daudi alikuwa na upako kule polini, alishaua simba, alishaua dubu. Haleluya. And top of that, Samueli akawa ameshaenda kwao, Mwekea mafuta kama mfalme.
Amen.
Lakini mbona ule ufalme wake ulikuwa hujaanza kuwa exercised? Mbona hakuna mtu aliyekuwa anamrecognize? Yaani aliwekewa mafuta na bado baba yake akamwambia bwana nenda akafanya nini? Kachunge kondoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia akafanye nini?
Kachunge kondoo.
Kachunge kondoo. Lakini nakwambia siku ambayo Daudi alimuua Goliati ndio ulikuwa ni mwisho wa Daudi kurudi porini. Ndio ulikuwa ndio mwisho wa Daudi kurudi wapi? Kuchunga kondoo. From there, ukisoma kwenye ile Samueli wa kwanza 17, Biblia inasema baada ya hapo tunajua kabisa Daudi alikuwa anaenda kupiga bado kinubi kwa Sauli, lakini alikuwa anapiga kinubi anaenda porini anachunga kondoo, anapiga kinubi anarudi anachunga kondoo, kwa sababu alikuwa bado hajamuua Goliath wake. Lakini the day he killed Goliath, that was the end for him to go in the jungle. Hallelujah.
Amen.
Hakwenda tena. Biblia inasema Sauli akamchukua akaenda kuishi naye nyumbani. Kwa hiyo akaanza kuishi maisha ya kifalme pale, ingawa kwa bado anapiga kinubi, lakini kuna title, kuna kitu kilibadilika ndani yake. Kwa hiyo kuna watu Mungu atawaleta kwako, kuna mazingira Mungu atayaruhusu kwako, kumbe ni mkakati wa kukutambulisha.
Amen.
Pasipo Goliati hakuna utambulisho wa David.
Amen.
Hallelujah. Kwa na wewe kuna kina Goliati watakuja.
Amen.
Goliati yako it can be any situation. Lakini ndio maana katika kila jambo, hallelujah, katika kila jambo tazama kujua mapenzi ya Mungu kwenye hilo jambo.
Amen.
Jana sisi tulitoka mahali, it was night, tulitoka usiku mahali. Sasa mume wangu akalala, akasinzia, nikaendesha gari. Kwa hiyo nikamwendesha tu amelala, sijaangalia geji ya mafuta. Kumbe mafuta yameisha. Tunapanda hivi mlimani, gari kazima taa. Ikabidi tusimame pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumekaa pale muda mrefu sana. Baadaye tukaenda kutafuta mafuta. Ilikuwa hapo juu, by the way, hapo Kilimani, tunamaliza Kilimani. Kaenda kutafuta mafuta yakaletwa. Tumeweka mafuta, tunawasha gari, kumbe na betri imenyonywa. Hatuwezi kuondoka pale. Kwa hiyo tumekaa more than almost 1 hour. Sasa wameenda kutafuta mtu akusaidia gari tu boost. Akaja mtu akamulika kwa nguvu, akamulika. Akaja, kwa nini? Kwa nini unatembea na watoto usiku? Kwa nini? Kwanza alitaka kunigonga. Alafu mume wangu pale hayupo, alafu niliondoka, niliacha simu hapa nyumbani. Kwa akaanza kunihala simu, nikawa na utulivu pale. Wewe kama unatembea tembea peke yako. Mambo ya kutembea na watoto usiku hamna. Kamsikiliza pale. Haya, una changamoto gani? Nikamwambia betri. Una booster? Nikamwambia booster yenyewe hata sijui. Gari yenyewe mimi nimeazimwa bwana, mimi naendesha tu. Mambo ya booster siyajui. Gari ya nani hii? Nikamwambia mume wangu. Mpigie simu. Nikamwambia sina simu. Akaa ananihala pale, basi akaa amekuja. Akasema haya, leta booster. Kama gari imewashinda nani, acheni hapo gari, mimi nitalala hapa hapa, chukueni gari yangu nendeni nyumbani. Mimi sitaki mambo ya kutesa watoto hapa barabarani. Mtaenda na gari yangu, mimi niko lazima nilale hapa. Mimi ni cha pombe. Mnajua cha pombe, mimi cha pombe kweli. Yaani hapa nimelewa. Lakini kwa vitu mnavyonifanya mnanifanya hadi akili yangu irudi. Wakasikiliza pale, basi tuka nani? Au vipi? Acheni gari hapa, mimi nendeni na gari yangu. Nendeni tu na gari yangu. Mimi hamna shida, mimi nawapa gari yangu. Basi baadaye tukafanikiwa gari ikawaka. Nikasema ila unajua mimi ni mchungaji. Ah, wewe mchungaji? Mtumishi wa Mungu. Nikamwambia eh. Basi tukanani pale, akachukua simu akasema msipate shida. Yaani mimi mkiwa na shida ya hela yoyote mimi nitawapa. Wewe leta, chukua namba yangu, mkihitaji support yoyote ya huduma mimi nawapa hela yoyote. Mnamwona Mwamposa hapo, mimi si ndo tumwekea mikono hapa mjini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia wewe hamna shida, sisi tutakualika kanisani kwetu, kanisa liko pale. Takuja. Kwa hiyo mimi nikasema what I'm trying to say kwamba kuna kitu Mungu anaweza akakiruhusu kwa macho ya nje ukaona ni kibaya, kumbe kuna kitu Mungu anataka kizaliwe. Yumkini Mungu anataka yule mtu kesho aje aokoke madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema yani kwa nini Mungu ameruhusu? Na tunakuja kuondoka pale, Mungu anasema kumbe tulikuwa hapa. Mimi najua tuko huko clouds. Alikuwa hajajua tuko eneo gani. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaweza akakiruhusu kakiona ni kibaya, lakini ndani ya ule ubaya kuna utambulisho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiangalia vitu katika mtazamo wa ubaya. Kwenye kila kitu ambacho Mungu anakifanya, nyuma yake kuna kusudi. Akasema, wewe na mume wako si mmesema ni wachungaji? Sasa mimi nataka niwasupport kazi yenu. Mimi nitawapa hela. Tunazisubiri, haleluya. Nichukue namba yangu, mkipata shida yoyote inayohusu hela, nipigieni. Amen. So kuna watu hawakujui na hawajui uwezo wako, na uwezo wako hauwezi kudhihirishwa kwa maneno peke yake, bali unaweza kudhihirishwa kwa vitendo. Amen. Na tunaona Mungu aliruhusu ndoto ya Farao, alikuwa anataka kumuonyesha uwezo wa Yusufu. Kwenye Danieli Mungu aliruhusu Nebukadreza aote ndoto na akose mtu yoyote wa kuitafsiri. Babeli nzima, wenye hekima wote, wachawi wote, hakuna aliyokuwa walioweza. Hadi mfalme akakasirika akasema, Bwana, mimi unawaua watu wenye hekima wote wa Babeli. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka kutambulisha kile kilichokuwa ndani ya Danieli. Haleluya. Usiache kuomba siku zote, mwambie Mungu, nitambulishe vile unavyotaka wewe. Tengeneza mazingira ya mimi kutambulishwa, kwa sababu wewe usiponitambulisha nitadoda, nitafeli, nitashindwa. Because there are some circumstances and some situation God will allow into your life so to introduce you. Hallelujah. Ili uonekane lazima upate nafasi ya kuonyesha kwa vitendo. Hii ndio maana lazima Mungu atengeneze mazingira ya kukutambulisha. Uwe makini na kila mazingira ambayo unayapitia na yanatokea kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea Mungu anayaruhusu ili uwezo wako uonekane. Kwa hiyo usiwe mtu wa kutazama vitu kwa jicho la ubaya. Kwa nini hiki Bwana? Kwa nini hiki Bwana? Kwa nini hiki? Mwambie Mungu, kwenye kila jambo unaruhusu kwenye maisha yangu liko kusudi jema kwenye maisha yangu. Nipe nisimisi kujua kusudi. Help me that I do not miss the purpose of you in whatever the circumstance. Ili kumtambulisha Yusufu ikulu na Danieli, ilibidi mfalme aote ndoto ili waweze kukumbukwa. Kuna vitu ambavyo Mungu asipoviruhusu, kama ambavyo nimetangulia kusema, utadoda, utasaulika. Yusufu alikuwa ametenda mema sana. Alikuwa amewasaidia mnyweshaji na mwokaji wa mfalme, akatafsiria ndoto na akamwambia kabisa, mnyweshaji, tafadhali utakapoenda usinisahau. Mwambie mfalme ya kwamba mimi niko hapa kwa hila, sijafanya uovu. Lakini Biblia inasema kwenye ile Mwanzo nadhani sura ya 39 anasema yule mnyweshaji hakumkumbuka Yusufu kwa muda wa miaka miwili. Miaka miwili sio kitu kidogo. Leo tutamwambia Mungu kila anayetakiwa kutukumbuka tukumbuke kwa jina la Yesu. Kuna mema uliwatendea watu ambayo wanatakiwa wakukumbuke ili uvuke uende mahali pengine. Hallelujah. Can I hear you?
Amen.
Hallelujah?
Amen.
Can I hear hallelujah?
Amen.
Amen. Kusoma kwenye ile Mwanzo sura ile ya 40 mstari wa, ngoja tuanzie hapa.
Mstari wa 14 kwanza tusome Mwanzo 40:14. 13 tusome 13 na 14.
Mwanzo 40:13-14 anasema, baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Ehe. Alafu soma mstari wa 21 mpaka wa 23.
Mstari wa 21 mpaka 23 anasema, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Sura ya 41 mstari wa kwanza.
Anasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto.
Ikawa baada ya miaka mingapi?
Miwili mizima.
Miwili mizima.
Mizima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutasoma mstari wa 9. Soma mstari wa 9.
Sura 41 mstari wa 9 anasema, basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Amen. Soma mstari wa 14.
Wa 14 anasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Amen. You see the process? Akamsahau. Mungu alipoona Yusufu amesahaulika, akaruhusu ndoto. Alivyoruhusu ndoto ikamkumbusha yule mnyweshaji. Maana ile ndoto aliita kila mtu, hamna aliyeweza kuitafsiri. Na ndio maana tunaona mkuu wa mnyweshaji anasema ninakumbuka makosa yangu. Listen to me. Kuna watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako ili wakuvushe kwenda mahali pengine. Kuna watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako ili wakuvushe kwenda
sehemu nyingine.
Utakachoweza kukifanya ni kuwatendea mema. Ila ukiwatendea mema, mkumbushe Mungu wakukumbuke.
Amen.
Mkumbushe Mungu Mkumbushe Mungu Na leo tutaenda kumwambia Mungu kila mahali ambapo tunatakiwa kwenda mahali pengine.
wakukumbuke. wakukumbuke.
Na kuna watu ambao miaka miwili iliyopita tuliwatendea mema, lakini wakatusahau, wakatukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakatukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Anasema baada ya kukimbia ama kukaa kimya, inatakiwa uchangamke kutumia hiyo fursa mara moja. Kabla ya kutambulisha jina lako, anatengeneza mazingira ya kukutambulisha uwezo wako. Ili kumtambulisha Yusufu ikulu na Danieli, ilibidi mfalme aote ndoto ili waweze kukumbukwa. Na wewe kuna wakati Mungu ataruhusu changamoto, aidha kwenye ofisi, aidha kwenye huduma, aidha kwenye nchi, ili afanye uwezo wako uweze kutambulika. Sio kila changamoto ni ya kukemea. Zingine ni kwa faida yako, zinatengeneza majira yako ya kuinuliwa.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Njaa iliyokuja kwenye nchi ya Misri ilikuwa ni faida kwa Yusufu, kwani ilitengeneza majira ya kuinuliwa kwake. Maana yake Mungu anapotaka kukutambulisha, anaweza kuinua tatizo katika familia, anaweza kutengeneza tatizo kwenye mji. Sasa badala ya kulalamika sawa na wengine, yumkini kuna changamoto imetokea kwenye familia, usiingie kwenye mkumbo wa kulalamika. Mwambie Mungu, give me this as an opportunity ya kuvuka kwenda mahali mengine. Alipotaka kumtambulisha Daudi kama tulivyosema, alifanya nini? Alimleta Goliath.
Samueli wa kwanza sura ya 17, utasoma hiyo habari yote. Wacha tusome kidogo. Kuna mtu anayepokea maarifa?
Amen.
Pokea kutambulishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakutambulishe tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema sura ya 17 tuanzie mstari wa 8. Anasema naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akamwambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akinishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi Bethlehemu wa Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, naye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina yao wanayo watatu walikwenda vitani ni haya: kuna Eliabu, Abinadabu na Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, nao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake kule Bethlehem. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku ngapi? Siku ngapi? Ndipo Yesu akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, iende upesi kambini mwa ndugu zako, ukampelekea akida wa elfu yao jabini hizi 10, ukamwangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Sasa utaendelea mwenyewe, utaona kitu ambacho Daudi alifanya nini? Alikifanya. Imagine jeshi zima, kambi, 40 days wameshindwa kupigana. Lakini Daudi alivyoenda naye hakuungana na waliokuwa wanaogopa sana. Yeye aliamua kuwa wa tofauti.